Kama kawaida yetu tumekuwa tukisema ya kwamba tukiwa kwenye kipindi hiki ambacho kuelekea uchaguzi wetu mkuu, kuna mambo ambayo lazima tuwe tunayaweka sawa, lakini tunakuwa tunawakumbusha Watanzania wenzetu ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais wetu amefanya, kwa sababu ya hali yenyewe tulionayo sasa. Lazima tuwe tunakumbushana kila wakati kama wanaharakati huru ambao tunafanya kwa kujitolea na kwa mapenzi mema na nchi yetu, na tunaomba tutafasiriwe hivyo. Hatuko hapa kwa niaba ya CCM, hatuko hapa kwa niaba ya serikali, hatuko hapa kwa niaba ya Ikulu wala chama chochote cha siasa. Tuko hapa kwa mapenzi yetu mema na nchi yetu. Na kwa sababu kama nilivyosema mambo ni mengi, lakini muda mchache, na lazima tuwe tunayasema, tunawakumbusha Watanzania wote pale walipo kuhusiana na rais wetu amefanya jambo gani, na tunatoa na tahadhari pia kwa Watanzania wenzetu kulingana na uzoefu ambao tunao kwenye mataifa ya manchi mengine, kila ambacho amewaandalia Watanzania wenzetu kuhusiana na mustakabali wa nchi yetu. Na baada ya hapo pia mimi nitawaelezea kila ambacho nimekuja nacho kwa maslahi ya nchi yetu. Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Philip Mwakibinga, ni mwanaharakati huru. Bado tunaendelea kuzungumza na hatutochoka kadiri ambavyo Mungu ataendelea kutujalia, kwa sababu kama taifa litakuwa na baadhi ya watu ambao hawaendi katika mstari ulionyooka, alafu tukakaa kimya, kwa vyovyote vile sisi pia tutakuwa sehemu ya watu ambao wanaleta matatizo. Mtakumbuka siku ya jana ambayo imekuwa ni mwendelezo wa kampeni za vyama vya siasa, kama mnafahamu tu katika uchaguzi, lakini jana mgombea wa Mbowe ambaye alifanya mkutano Dodoma alikuwa amemwalika Ponda ambaye alijinasibu kwamba ni rafiki yake mkubwa. Sasa katika ule mkutano walikwenda kwa kisingizio cha kwamba Ponda atasoma dua, kwa maana ya kwamba kama mila zetu na desturi ambapo watu wanapokuwa na jambo wanamtanguliza Mungu. Lakini cha ajabu kilichotokea, huyu Ponda mbali na licha ya kusoma dua, alichokifanya tunaamini kwamba kimeleta sintofahamu kubwa katika taifa la Tanzania. Na sio tu Tanzania, ni kwamba hata majirani wetu ambao wamekuwa wakiamini kwamba sisi ndio role model wao, yani kwamba wanaiga mengi mazuri, wameanza kushangaa kwamba tuna Watanzania aina ya kina Ponda kwa karne kama hii bado wapo wanaranda mitaani. Sasa ukijaribu kuangalia ni nini, ni kwamba Ponda analeta mambo ya udini katika uchaguzi wetu, na Ponda analeta udini huu si mara ya kwanza, lakini tunaona kwamba na inaonekana kwamba amezidi zaidi sasa, na hii ni kwamba ni dalili za kuota mapembe, lakini ni dalili za kuamini kwamba anaweza akaipeleka nchi hii anavyotaka, kitu ambacho tunasema haiwezekani na anajidanganya. Ponda anadiriki kwanza kudanganya kwamba yeye anazungumza kwa niaba ya Waislamu. Tunaamini kabisa Waislamu, na mmesikia matamko ambayo wanatoka wameendelea kumkemea, hawajamtuma Ponda. Kwa hiyo Ponda anasimama kwa maslahi ya mgombea wa Mbowe, kwa maslahi ya Chadema, kwa maslahi ya Tundu Lissu. Kwa nini? Kwa sababu anaposimama na kuleta chuki za kidini, anataka kuleta upigaji kura wa nchi hii kwa minajili ya kidini, kitu ambacho ni kosa kubwa kisheria, ni uhaini mkubwa katika taifa letu. Kitu ambacho ni kosa kubwa na ni janga kubwa kama tukimwacha mtu wa aina hii akaendelea kutamba mtaani na kusimama kwenye majukwaa. Maana jana ametoa kauli ile, wakati fulani kuirudia unaona kama ni kuendelea kuipa nafasi kubwa, lakini ni kauli ambayo inatakiwa kukemewa. Uwezo kusimama na kuwaelekeza watu kufanya maamuzi kwa misingi ya kidini, hasa kwenye jambo ambalo halina utashi wa kidini. Jambo letu la uchaguzi lina utashi wa kisiasa. Nchi yetu haina dini, lakini kwa sababu watu wake wana dini, tumekuwa tukipata nafasi ya kufanya ibada, kumtanguliza Mungu pale ambapo tuna jambo letu. Lakini unapoona mtu anaingia na kushawishi, kutia chuki kwamba yeye ameshawishi watu wa dini wenye mlengo fulani Waende wakampigie kura fulani, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za sheria, ni kinyume kabisa na taratibu za uchaguzi, ambapo huyu mgombea wa Mbowe anakuwa automatically anakosa sifa hata za kuendelea kufanya kampeni, kwa sababu demokrasia isiyofuata misingi ya sheria, demokrasia isiyofuata uhuru, demokrasia isiyofuata haki, demokrasia isiyoheshimu mila na desturi ni uvunjifu wa amani, ni fujo katika taifa. Mtakumbuka baba wa taifa aliwahi sema kwamba wanapokosa sera watu wa vyama vya siasa wanafika hatua na kuanza kukimbilia vitu vya ajabu ajabu kama vile udini. Lakini udini huu ambao wanauleta, ambao wameanza tena kuukuza zaidi tukiwa tumebakiza wiki mbili kwenda kwenye uchaguzi, maana yake nini? Maana yake watu hao wanazo ajenda nyuma, wanazo ajenda kubwa. Jana wamezungumza swala hilo Dodoma, hatujui leo wataamka na lipi, kesho wataamka na nini. Sasa unaona ni yale yale ambayo ameyasema baba wa taifa, na mbaya zaidi kumnajisi baba wa taifa zaidi wanafanya kwa sababu ni siku si nyingi tumetoka kuadhimisha tangu alipoondoka katika dunia yetu. Leo tunaona watu wanaibuka kukiuka yale yale. Tena kwenye mikutano yao wamekuwa wakitumia kwamba wanamuenzi baba wa taifa. Hatujawahi kuwa na baba wa taifa wa namna ambavyo wao wanakwenda. Sasa haya mambo wanayoyapeleka, wamekosa sera, wanaingia kwenye masuala ya udini. Na mnafahamu kabisa ndugu wa Tanzania, kama ukichochea udini kwa habari hii, maana yake utaibuka ukabila. Kama Ponda angekuwa anajua misingi ya dini ambayo anajifanya anataka kuitumia, hata asingeingia huku ambako anataka kuwapeleka wanachadema. Na sisi Watanzania tutakataa kikundi cha wanachadema hawa, sijui wao labda kama wamekaa wamekubaliana kwamba anataka kuwafanya wanachadema wote, sijui wako wangapi, kwa sababu kila siku idadi inazidi kupungua. Sijui ni kweli wamekubaliana wanachadema wote kuendelea kukubali kuwa, sijui. Lakini licha ya hizi pesa ambazo nazisema, kama wangekuwa na pesa hizi wangeweza hata kuandaa ilani ya uchaguzi. Ilani yao ina kurasa ngapi? 94 bila shaka. Sasa 94 ni matatizo ya Watanzania. Miaka mitano hawajasema wamefanya nini waliopewa. Kwa mfano kuna majimbo mengi ambayo walipata hata halmashauri. Leo hii yale majimbo ambayo walipata halmashauri hakuna hata, yani wamevuruga, wamekula. Kwa mfano Dar es Salaam mnakumbuka zaidi ya bilioni 14 wameiba hawa jamaa. Lakini watu wanateseka mitaro. Mmeona mafuriko. Yale mafuriko mengine yamesababishwa na miundombinu mibovu ambao wao ndio walishikilia majiji, wao walishikilia halmashauri. Wametandika pesa zote, wameshindwa kufanya maendeleo. Hii michango waliokuwa wamechangishana yote hii hapa, hela za ruzuku hazipo, lakini wanakusanya fedha. Mtaona kwamba Chadema wanafanya harambee nchi nzima mara kadhaa. Mnakumbuka harambee iliyofanyika Dar es Salaam pale Serena. Mtakumbuka Arusha ambayo hoteli ya Mlema, kwa jina kidogo nimesahau, lakini utakumbuka Mwanza kuna Watanzania walikuwa wanachangia kwa kutumia mfumo wa electronic, no? Lakini utakuta mara kwa mara unaona hawajawahi kutoa hata feedback kwamba je, pesa walizozipata hizi ofisi wamepanga hapo Ufipa. Wamepanga Ufipa pale. Ukienda uwezi kaamini kwamba ndio chama kinachotaka kuchukua nchi, lakini wao wako busy kutaka kuwaua Watanzania. Na hawa ni kwa sababu wana malengo ya kutaka kutuangamiza, ndio maana hawawekezi. Tumesikia wana shamba la eka moja wameshindwa eka moja sijui wamenunua wapi huko pembeni, wameshindwa hata kuliendeleza. Huwezi ukaniambia eti bilioni 4 300 milioni na laki 8 eti zimenunua shamba eka moja. Kwa sababu yale magari wanasema walinunua. Ukienda kwenye hesabu zao wanasema magari walinunua. Magari wamepewa msaada kutoka chama cha CDU Ujerumani. Mkienda kwenye zile pikipiki walipewa pikipiki 900. Kwa ushahidi nendeni mkafungua kwenye ile engine ya pikipiki imeandikwa Chadema msaada kutoka Ujerumani. Unaona, kwa hiyo utakuja kugundua kabisa kwamba ni chama ambacho kama Watanzania tunaenda kwenye uchaguzi tuache masiara. Kwa kweli wametuletea, umeona haitoshi, wanataka watuue kwa minajili ya kugawana misingi ya kidini. Haiwezi, hatuwezi kukubali hata siku moja. Kwa Watanzania hawa ndio walio ambao nimesema wanachanga. Lakini kama unaona ni wazi kwamba michango mingine ambayo bado ile takriban kama mfano bilioni 20, kuna mfadhili mmoja aliwahi toa pesa nyingi milioni 100. Kuna pesa nyingi sana ambazo hawa watu wametumia. Lakini serikali na vyombo vyake vijaribu kuwaangalia. Tumesema mara nyingi sana, na kwa sababu hawa jamaa wamekuwa wakisingizia migongo ya kisiasa, kila wakitaka kuambiwa hili wanasema tunachokozwa kwa sababu sisi wanasiasa. Hakuna wanasiasa wa namna hii.
Tunao wanasiasa wa upinzani ambao ni watu makini, tumeona wakishakuwa wakitoa ushauri mzuri. Tumeona hata pale ambapo wakati fulani labda chama kilichopo madarakani kinakengeuka kidogo, wamekuwa wakishauri, lakini sio hawa ambao ni wachumia tumbo. Chama hakina ofisi, makatibu wake wa wilaya hawalipwi nchi nzima mishahara wala posho, unaona, hawalipwi, wanaambiwa komaa kamanda. Sasa unakomaaje kwa staili? Wanakula watu wachache. Na Lissu kuna pesa kabaniwa kwa sababu huyu Mbowe kwa hizi pesa nyingi ambazo amekuwa akiwalagailagai hawa vijana wake, tunaona Lissu sasa ameshindwa. Kwa anachokifanya Lissu anasingizia nini? Anaamua sasa kutaka kutuleta kwenye udini ambao sisi hatutofanya nini? Hatutokubali. Lakini hawa viongozi tunakumbuka ndio ambao mnakumbuka juzi juzi wametoka, walikuwa hapa Segerea na wangekuwa ndani sasa hivi. Na rais tuliye naye katika taifa hili ni mtu mwenye huruma kweli, kwa sababu kuna wengine aliwalipia hata michango. Aliwalipia hata michango, angekuwa anaiana nao, maana yake leo kuna watu wangekuwa wanaozea Segerea, wakalipia mamilioni ili waweze kutoka. Wameachwa bado haitoshi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nizungumze tena na tena kwamba Watanzania tuungane kwa pamoja.
Na wenye kulinda amani hii ni sisi wenyewe. Hawezi kutoka mtu Kenya, Uganda ama Ulaya ndiye akaja kulinda amani yetu ya nchi yetu. Najua tuko wengi ambao tuna ajenda moja na mawazo mamoja yanayofanana ya kuhakikisha kwamba amani yetu inaendelea kulindwa. Na mimi nishauri kitu kwa Watanzania wenzangu, Wazanzibari, Wapemba, watu kutoka Mara ama Tanzania yote kwa ujumla, tuungane pamoja kukemea huyu mtu anaitwa Issa Ponda, kwa sababu anataka kuleta udini katika nchi yetu. Na waasisi wetu wakati wanaanzisha nchi hii walitumia nguvu kubwa na akili kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja na mambo ya udini yanakuwa hayapo katika nchi yetu. Na utakumbuka udini umezitafuna mataifa mengi katika bara letu hili la Afrika, lakini pia katika nje ya mipaka yetu. Udini ni tatizo, na mki entertain udini, mwisho wa siku mnakwenda kwenye ukabila. Kwa hiyo namshukuru sana Philip Mwakibinga kwa kauli zake hizo, lakini naloweza kusema ni kwamba Watanzania tuungane pamoja kukemea hili la Ponda, na mimi niungane na mwenzangu, na sijui mimi ndo ningekuwa nina maamuzi ya nchi hii, hata waziri wa mambo ya ndani tu kivuli, huwa sijifichi kusema Bwana Ponda asingekuwa uraiani kuanzia dakika hii, asingekuwa uraiani, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuentertain mambo ya udini ambayo naonyesha waziwazi unaapisha watu kwenye jukwaa la siasa ili waipigie chama unachokitaka wewe kwa kupitia kwenye jukwaa la dini. Kwa kweli asingekaa uraiani, na nadhani angezeeka akiwa ndani ya mabusu, kwa sababu nchi yetu hii sio nchi ya mzaha mzaha hivi, na Mwalimu alivyotengeneza na Abedi Karume alivyotengeneza hawakuwa na utani, hawakuwa na utani na mtu anayetaka kuwagawa Watanzania kwa sababu ya dini zao, kwa sababu ya kabila zao, kwa sababu ya kanda zao. Mtu wa namna hiyo Mwalimu hakuwa na aibu naye hata kidogo. Kwa hiyo naungana na wewe kwamba Issa Ponda hapaswi kukaa nje. Unajua wakati mwingine wanasema oh, hawa watu tuwaache tu. Hapana. Yaani hata Rwanda walisema tuwaache tu. Hata DRC Congo walisema tuwaache tu. Mambo haya yanatengenezwa na mataifa ya nje kama mjui. Mataifa ya nje hasa hawa mabeberu. Mabeberu tunamaanisha wale watu ambao si waadilifu. Wanatengeneza vikundi vya kuwagawa wa Afrika na Tanzania ikiwemo kwa sababu ya rasilimali zao. Magaidi wote mnaowasikia katika nchi zote za dunia hii ya tatu wanatengenezwa na mataifa ya nje. Magaidi wote. Sasa viashiria vya Tanzania kuingiliwa na watu hao tunaanza kuviona. Na Sheikh Ponda ndiyo kazi yake. Sheikh Ponda sio raia wa Tanzania. Sheikh Ponda ni Mganda. Alikuwa raia wa Uganda kwenye mtaa mmoja pale, na alikuwa na msikiti fulani pale. Magaidi walikuwa wanafundishwa kwenye msikiti wa Ponda nchini Uganda. Waganda walimfukuza Ponda akimbilia Tanzania. Sasa anataka kuyaleta yale aliyokuwa anataka kufanya Uganda Tanzania. Na nakumbuka serikali iliyopita ilimuweka sana ndani Ponda. Nakumbuka sana.
Ponda alikuwa anashinda mahabusu. Na mimi nawashauri viongozi wetu wa nchi wasiona aibu kwenye mambo ya usalama wa kulinda raia na mali zao, wasiona aibu kabisa. Mkiona aibu kwenye swala la udini na ukanda, ati tuwaache tu, tuwaache tu, mtakuja kuamka kumekucha, mtakuja kuamka Watanzania tuko wamoja, na sisi Watanzania tutawalaumu nyinyi kwa kufumbia macho udini na ukabila. Hatupaswi kufumbia macho udini, hatupaswi hata kidogo. Udini ni jambo baya. Wakina Mwalimu walitengeneza nchi hii na kutufanya tuwe wamoja. Wakina Sykes tunakumbuka walimkaribisha Mwalimu Dar es Salaam hapa, wakadai uhuru, hatukuweza kumwaga damu na Tanzania ikawa huru. Zilikuwa ni juhudi kubwa za waasisi wetu, juhudi kubwa za wazee wetu Waislamu kwa Wakristo, wakadai uhuru wa nchi yetu na wakatengeneza utaratibu ya kwamba kila Mtanzania ana dini yake, lakini serikali haina dini, lakini serikali inaheshimu kila binadamu anayeishi Tanzania kwa sababu ya dini yake, serikali inaheshimu. Sasa na waombeni na kuwashauri Watanzania wote, tukemeeni hii kauli ya Sheikh Ponda, tukemeeni hiki chama kinacho Chadema, tukemeeni mikutano ya Tundu Lissu na Sheikh Ponda. Watoe hoja, wajibu na taratibu na sheria za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na msajili wa vyama vya siasa. Popote ulipo ndugu yangu Mtungi, sheria zipo na ulizitengeneza wewe. Chama kitakachokwenda kunadi udini kupitia jukwaa la siasa kwa mujibu wa sheria kinapaswa kufutwa bila aibu. Lakini naombeni sana viongozi mlioteuliwa na serikali hii kwa ajili ya kujenga umoja wetu, ikiwa ni pamoja na kukemea udini, ukabila, ukanda, muonyeni Sheikh Ponda. Hatukatazi watu kwenda kushiriki kwenye siasa. Kadi ya mpiga kura ndo leseni ya kwenda kupiga kura kwenye kituo cha kupiga kura. Yeye hana. Tumuulize Tundu Lissu amejiandikisha wapi? Mtaa gani? Kijiji gani? Wilaya gani? Mkoa gani? Kadi alionayo Tundu Lissu ni ya uchaguzi wa mwaka 2015 uliomweka Magufuli madarakani, lakini yeye hajajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi huu.